Mwaniaji wa urais kwa tiketi ya NARC Kenya Martha Karua leo alipeleka kampeni zake katika eneo la Yatta, kaunti ya Machakos, eneo ambalo kwa muda limeonekana kama ngome yake makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Akihutubia mikutano kando kando mwa barabara kabla ya kuhudhuria hafla ya kutoa tuzo katika shule ya upili ya Matewa, Karua alionya wenyeji dhidi ya kuwapigia kura viongozi waliozongwa na ufisadi, huku pia akikosoa serikali ya muungano kwa kukosa kukabiliana na ufisadi ipasavyo.
Mimi nilikuwa na madaraka ya bendera na marupurupu yake. Hakuna madaraka bila marupurupu. Nilisema ikae, niwe huru kutetea masilahi ya wanyonge.
Mwaniaji urais kwa tiketi ya United Democratic Forum Musalia Mudavadi naye alipeleka kampeni zake katika ngome ya waziri mkuu huko Nyanza, huku akiandaa mikutano katika maeneo ya Hispania na Ogembo katika kaunti ya Nyamira, ambapo alikashifu tawala zilizopita kwa kutenga watu katika eneo hilo kimaendeleo. Mudavadi amesema kuwa iwapo atachaguliwa atahakikisha jamii zilizotengwa zitapata mgao sawa kutoka kwa rasilimali za kitaifa.
Uko na miezi ya kutosha ya kufikiria. Isiwe wewe ni mtu wa dakika ya mwisho ambapo mtu anajaribu kuja kukushawishi na kitu kidogo ama nini, anasema sasa mimi nataka kupindua watu dakika ya mwisho. Hapana.
Naye naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta, ambaye anaendelea na ziara yake ya siku tatu katika kaunti ya Turkana, alifungua afisi za chama cha TNA na kuhutubia mkutano katika maeneo ya Lokitaung na Kakuma, huku akiahidi kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais atahakikisha waziri wa kawi ametoka katika eneo hilo, hata ingawa mafuta yaliyogunduliwa katika eneo hilo ni rasilimali ya kitaifa.
Ya kwamba tutaangalia na tutafanya kazi pamoja na wale ambao wanasimamia hiyo idara ya usalama, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mko na home guards wa kutosha, ndio tuweze kuhakikisha tuko na usalama na ndio watu waweze kulisha na waweze kurudisha mali yao na tuweze kupata utajiri katika kaunti hii ya Turkana.
Naye mwaniaji wa chama cha URP, mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto, aliendelea kutafuta kura katika eneo la Narok, ambapo alihimiza wenyeji kuangazia rekodi ya maendeleo ya wale wanaotafuta uongozi na kujiepusha na wale wanaojipigia debe wakijivunia kwa maendeleo yaliyoletwa na watu wengine.
Tunaweza kuwapa vijana hawa ujuzi bila malipo yoyote ili waweze kuchangia katika kubadilisha Kenya hii.
Mkipiga kura, angalia mtu kwanza kabla ya kutafuta hiyo kura, amefanya kazi namna gani, track record yake iko namna gani.
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka alikuwa hapa jijini Nairobi, ambapo alikutana na makundi mbalimbali yakiwemo wazee kutoka maeneo ya Kajiado, viongozi kutoka eneo la Lamu na Bura na wasomi kutoka eneo la Baringo, ambapo alisema kuwa angali katika kinyang'anyiro.
Ai, wachilia iende.
Na huku waziri mkuu akiendeleza na kampeni zake za kutafuta kura kwa Wakenya wanaoishi katika mataifa ya kigeni, kundi la ODM Reloaded lilipeleka kampeni zake huko Kajiado.
Hey, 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 hey.
Wabunge hao walimtetea Raila Odinga dhidi ya madai ya ufisadi katika kitabu cha mshauri wake wa zamani Miguna Miguna, matamshi yaliyotiliwa mkazo na waziri wa maji Charity Ngilu ambaye alikuwa katika kaunti ya Kiambu. Chris Thairu, Citizen Nipashe.